Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ahimbazwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndabagumbiriye mu izina rya Yesu.
Ninawakumbatia katika jina la Yesu.
Ndabagumbiriye mu izina rya Yesu.
Nawakumbatia katika jina la Yesu.
Twese Yesu aduhane umugisha.
Sote Yesu atubariki kwa pamoja.
Ndazi hari icyo Imana yateguye uyu munsi,
Kuna jambo ambalo Mungu ameandaa siku ya leo.
kandi hari icyo Imana ishaka gukora ku buzima bwacu.
Tena kuna jambo ambalo anataka kutenda kwenye maisha yetu.
Ndashimye cyane ku bwa Bishop
Ninamshukuru sana Baba Bishop pamoja na familia yake pamoja na kanisa zima.
n'umuryango wiwe hamwe n'ishengero ryose. Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Yesu arashoboye uyu munsi kandi hari icyo aza gukora ku buzima bwacu.
Kuna jambo Yesu atakuja kutenda kwenye maisha yetu.
Tugiye gusenga Imana.
Tunaenda kumwomba Mungu.
Ubwire Kristo akugenderera uyu munsi.
Mwambie Kristo akutembelee siku ya leo.
Muri iki gikorane cy'uyu munsi,
Kwenye mkutano huu wa leo,
ubwire Yesu agukoreho.
mwambie Yesu akuguse.
Ubwire Yesu agukoreho.
Mwambie Yesu akuguse.
Tugiye gusenga umwanya muto.
Tunataka kuomba muda tu mfupi.
Urazi ico wabwira Imana ku buzima bwawe.
Unalo jambo la kumwambia Mungu kwenye maisha yako.
Data, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ishobora byose.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeweza yote.
Uri Imana igira neza.
Wewe ni Mungu unayetenda vyema.
Yesu, nta wundi ahwanye nawe.
Yesu, hakuna aliye kama wewe.
Mwami, uyu munsi turi imbere yawe, kandi turazi ko ushobora byose.
Bwana, tuko mbele zako siku ya leo. Tena tunajua unaweza yote.
Ibyo ushoboye ubikore ku buzima bwacu.
Yale unayoyaweza katende kwenye maisha yetu.
Ndazi uri Imana itananirwa.
Ninajua wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Abagwaye uhe icubahiro bakize.
Wanaoumwa wapone.
Abafise intege nk'ubongera inkomezi.
Wenye hawana nguvu kaongezee nguvu.
Uyu munsi turashaka kukubona.
Tunataka kukuona siku ya leo.
Uhe icubahiro ku buzima bwacu.
Tukufu uwe kwenye maisha yetu.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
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 Rete ya saya manda gonde saya manda.
Oh yes.
Yesu, nta wundi ahwanye nawe.
Hakuna kama wewe Yesu.
Yesu, ntabwo urananirwa.
Hakuna kama wewe Yesu. Hujashindwa.
Rotere bo sayimene gonde saya manda. Haleluya.
Oh yes.
Yesu rera kandi urashoboye.
Wewe unaweza Yesu.
Mwami, muri kino gikorane reka ukore ku bwoko bwawe.
Acha ukaguse watu hawa.
Reka ukore ku ishengero ryawe.
Acha ukaguse kanisa lako.
Reka baze guhimbaza uyu munsi ku byo uzoba wakoze.
Acha wakakushukuru kwa yale uliyotenda.
Ribo sayimene gonde sayamani. Rebo shakata ya mama. Rantesa kayabo sayamama. Lotele bosi mene gonde sayamani.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Haleluya Yesu. Mene gonde sayamanda gonde saya. Haleluya. Haleluya. Ndavugana namwe shengero ryanjye.
Ninaongea na wewe na nyinyi kanisa.
Ndavugana namwe shengero ryanjye.
Nazungumza na kanisa.
Ndi kumwe namwe.
Niko pamoja nanyi.
Ndi kumwe namwe.
Tazama, niko pamoja nanyi.
Kandi ndi kumwe namwe.
Tena niko pamoja nanyi.
Sinzobahemukira.
Sitaweza kuwakosea.
Kandi sinzobahemukira.
Tena sitowakosea.
Ndi imbere yanyu.
Niko mbele yenu.
Kandi ndiho ndabagirire neza.
Tena nakuja kutenda mema.
Nzobacira inzira hatagira inzira.
Nitaweka njia pasipo na njia.
Ndaje kubahezagira.
Ninakuja kuwabariki.
Ndaje kubahezagira.
One, nakuja kuwabariki.
Kandi ndaje kubagwanirira.
Tena nakuja kuwapigania.
Ndaje kubagirira neza.
Nakuja kuwatendea mema.
Kandi ishengero ryanje ndaje kuryagura.
Tena kanisa langu ninakuja kukutanua.
Ndaje kuryagura.
Nakuja kutanua kanisa langu.
Ivyari imisozi byose ndabihinduye amataba.
Ile iliyokuwa milima yote ninabadilisha kwa mabonde.
Ndabihinduye amataba.
Ninabadilisha kwa mabonde.
Ishengero ryanje ndaje kurikomeza.
Kanisa langu nakuja kuweka nguvu.
Ndaje kuriyobora ubugira kandi.
Nakuja kuongoza tena.
Ndaje kuriyobora ubugira kandi.
Nakuja kuongoza tena.
Intambara zihari ndazikuyeho.
Vita zilizopo, angalia, ninatoa.
Etere bosa imene gonde sayama.
Oh yes.
Intambara ndazikuyeho.
Vita ninaziondoa.
Ndaje kubongera inkomezi.
Nakuja kuwaongezea nguvu.
Ndaje kubongera inkomezi.
Nakuja kuongezea nguvu.
Ndaje kubakomeza.
Nakuja kuongezea nguvu.
Sinzobahemukira.
Sitowaacha au kuwakosea.
Kandi sinzobata.
Sitawatupa.
Rotele mene gonde saya.
Oh, hallelujah.
Niteguye kubahezagira.
Ninajiandaa kuwabariki.
Niteguriye kubagirira neza.
Najiandaa kuwatendea mema.
Niteguriye kubakiza.
Ninajiandaa kuwaponya.
Niteguriye kubahezagira.
Ninajiandaa kuwabariki.
Niteguriye kubashira hejuru.
Najiandaa kuwainua.
Ntimurabe intambara mwaciyemwo, ariko murabe jewe Imana ishobora vyose.
Msiangalie vita mlioipitia, lakini muangalie yale Mungu anayeweza.
Ariko murabe jewe Imana ishobora vyose.
Angalia yale anayeweza Mungu.
Imana ica inzira atagira inzira.
Ni Mungu anayeweka njia pasipo na njia.
Ndi Imana ivuga bikaba.
Mungu anayesema na kutenda na wale wasio na watoto ambao hawana, wamekata tumaini, na kuja kuwapa uzao, na kuja kuwapatia watoto.
Abadafise abana mwakira ivyizigiro. Ndaje kubaha abana. Ndaje kubaha abana. Abadafise akazi ndaje kubashira inzira.
Wale ambao hawana kazi, ninakuja kuwawekea njia pasipo na njia, na kuja kuwapa kazi.
Ndaje kubaha akazi. Abatawe ntimugire ubwoba.
Wale waliotupwa, msiwe na hofu, msiwe na hofu.
Ntimugire ubwoba. Imana itora abatawe.
Ni Mungu anayeokota wale waliotupwa.
Imana itora abatawe.
Ni Mungu anayeokota wale waliotupwa.
Kandi ndi Imana igira neza.
Tena ni Mungu anayetenda vyema.
Ritelemene gonde saya mana.
Oh, haleluya.
Ndaje gukomeza abakozi banje.
Ninakuja kuweka nguvu kwa watumishi wangu.
Ndaje gukomeza abakozi banje.
Ninaweka nguvu kwa watumishi wangu.
Ariko muce bugufi cyane.
Lakini mjishushe sana.
Ariko muce bugufi cyane.
Jishusheni sana
Hama nikore ku buzima bwanyu.
ili niweze gusa maisha yenu.
Nikore ku buzima bwanyu.
Niguse kwenye maisha yenu.
Hari ibyo nshaka gukora muri ishengero.
Iko jambo nataka kufanya ndani ya kanisa.
Teremene gonde saya mana.
Oh yes.
Rantelemene gonde saya.
Ndio Bwana.
Benshi bazoza bagwaye,
Wengi watakuja wakiumwa, lakini watapokea uponyaji ndani ya kanisa.
ariko bazokira muri ishengero. Benshi bazoza bafise ibibazo bitandukanye, ariko bazorongera inyishu muri iri shengero.
Wengi watakuja na shida tofauti, lakini watapata ndani ya kanisa.
Mene gonde saya mana.
Oh yes.
Nimwitange musenge cyane.
Muombe sana.
Musenge cyane.
Tuombe sana.
Hamaze kwikorera ku buzima bwanyu.
Alafu na mimi nije nikatende kwenye maisha.
Ni Imana ivuga bikaba.
Ni Mungu anayesema na kutenda na tena.
Ni Imana itegeka bigakomera.
Ni Mungu anayeamuru.
Bisanzwe ndi mu ruhande rwanyu.
Kama Mungu yupo upande wako,
Tesayi mene gonde saya. Bisanzwe ndi mu ruhande rwanyu.
Mungu akiwa upande wako,
Uwo bagwanya ninde? Uwo bagwanya ninde? Rotele mene gonde saya. Bisanzwe ndi mu ruhande rwanyu.
Mungu akiwa upande wako, nani anaweza kukupiganisha?
Uwo bagwanya ninde? Ndaje kubabera umuco, kandi ndaje kubabera inkomezi,
Ninakuja kuwa nguvu kwenu.
kandi ndaje kubabera ibitangaza ku buzima bwanyu.
Tena ninakuja kutenda maajabu kwenye maisha.
Ntimusubire kugira ubwoba, kandi ntimusubire kugira ubwoba.
Msiwe tena na hofu.
Ntimusubire kugira ubwoba.
Msiwe na hofu.
Ndi kumwe namwe, kandi ndi kumwe namwe, kandi nzobana namwe, kandi nzobakorera ibikomeye.
Tazama niko pamoja nanyi. Tena niko pamoja nanyi. Tena nitabaki pamoja nanyi. Na nitatenda makuu na maajabu.
Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo.
Ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ni Imana ya Isaka na ya Aburahamu na Isaka na Yakobo.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Mvuganye namwe.
Naongea nanyi.
Amen.
Amen. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Haleluya. Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndaza gukoresha umwanya muto,
Tatumia muda mfupi,
ariko muri uwo mwanya muto ndazi ari Yesu aza gukora ku buzima bwacu.
lakini katika muda mfupi huo Yesu atakuja kutenda.
Kuko ndumva neza mpwemu w'Imana ambwira,
Ninasikia Roho Bwana akinishuhudia.
Bishop, Imana iraje gukora ibikomeye muri ishengero,
Bishop, Mungu anakuja kutenda makuu na maajabu hapa kanisani.
kandi n'Imana iraje gukoresha ibikomeye.
Tena Mungu anakuja kukutumia kwa viwango vingine.
Hari ibyo Imana yamaze kugukoresha,
Kuna mengi ambayo Mungu alikutumia
n'ubu ugiye gushishikara kubandanya kugukoresha,
na hivi anaenda kukutumia tena
ngo kugira izina ryayo rihabwe icubahiro,
ili jina lake liweze kupewa sifa, ili jina la Yesu lipewe sifa.
kugira izina rya Kristo rishigwe hejuru. Hari izindi nkomezi Imana izanye ku buzima bwawe
Kuna nguvu mpya Mungu analeta kwenye maisha yako ili uweze kufungua waliofungwa,
kugira ushobore kubohora ababoshwe, kuko abantu benshi bagiye kubwirabwirana kubwira ishengero,
kwa sababu watu wengi wanaenda ambiana kwa sababu ya kanisa hili.
kandi benshi bagiye gukwirira muri iri shengero,
Tena wengi wanakuja wanaenda kuponea ndani ya kanisa hili.
kandi bigiye kumenyekana ko Imana iri kumwe nawe,
Inaenda kujulikana ya kwamba Mungu yu pamoja nawe.
bigiye kumenyekana ko Imana yaguhamagaye.
Itaenda kujulikana ya kwamba Mungu yu pamoja nawe.
Imana igiye gukora ibikomeye ku buzima bwawe.
Amen.
Mungu anaenda kutenda makuu na maajabu kwenye maisha yako.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Tugiye gusoma ijambo ry'Imana.
Tunataka kusoma neno la Mungu.
Umusomyi wacu abe hafi.
Msomaji wetu yupo karibu.
Tugiye gusoma ijambo ry'Imana.
Tunataka kusoma neno la Mungu.
Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo,
Neno la leo linasema,
ntutinye, haguruka urwanire indoto zawe.
usiogope, simama upiganie ndoto zako.
Ntutinye, haguruka urwanire indoto zawe.
Usihofu, simama upiganie ndoto zako.
Iryo ni ryo jambo ry'uyu munsi.
Hilo ndilo neno la siku ya leo.
Ndakubwira mwene data,
Ninakwambia ndugu yangu, ukisimama katika maombi,
nuhaguruka ugasenga, ukagwanirira indoto zawe,
ukipigania ndoto zako, kuna jambo ambalo Mungu atatenda kwenye maisha yako.
hari icyo Imana izokora ku buzima bwawe. Kuko mu ndoto zawe
Kwa sababu katika ndoto zako,
niho Satani n'abadayimoni bahaguruka.
hapo ndipo shetani na mapepo wanasimama, wanainuka.
Kandi umuntu wese afise indoto muri we,
Kila mtu aliye na ndoto ndani yake, huwa shetani anampiganisha sana.
Satani aramugwanya cyane. Umuntu wese afise indoto muri we,
Yeyote aliye na ndoto ndani yake, huwa shetani anampiganisha sana.
Satani aramugwanya. Niyo mpamvu ku buzima bwawe, haguruka usenge cyane urwanire indoto zawe.
Kwenye maisha yako, simama ukapigane sana kwa kupigania ndoto zako.
Ama Yesu nawe aze gukora ku buzima bwawe.
Alafu Yesu aje akaguse maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Turasoma Yesaya igice cya 41,
Tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 41
umurongo w'10 n'umurongo w'11.
mstari wa 10 na 11.
Yesaya 41,
Isaya 41
umurongo w'10 n'uw'icumi na rimwe.
mstari wa 10 hadi 11.
Badusomere.
Tusome.
Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Amen. Ingoma za kabiri.
Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza, sura ya 4 mstari wa 10.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli kisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia huyo hayo aliyoyaomba.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ntutinye, nurwanire indoto zawe mu buzima bwawe.
Usiogope, pigania ndoto zako katika maisha yako.
Rwanira indoto zawe kandi wizere ko Yesu ashobora byose gukora ku buzima bwawe.
Pigania ndoto zako na uamini ya kwamba Yesu anaweza gusa maisha yako.
Ico nico Yesu adushakaho.
Hicho ndicho Yesu anataka kwetu.
Yosuwa igice ca mbere umurongo wawo w'icenda,
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9.
Imana yarabwiye Yosuwa
Mungu alimwambia Yoshua,
ati ntutinye kuko ndi kumwe nawe.
usiogope kwa sababu ni pamoja nawe.
Iramubwira ntutinye, nturanduke umutima kuko ndi kumwe nawe.
Mungu akamwambia usihofu kwa sababu ni pamoja nawe.
Imana iramubwira ati ntutinye, aho uzoza hose nzoba ndi kumwe nawe.
Mungu akamwambia usiogope, popote utakapokwenda nitakuwa pamoja nawe.
Ayo majambo Imana yabwira Yosuwa,
Maneno hayo Mungu akamwambia Yoshua.
icatumye Imana ibwira Yosuwa ayo majambo,
Sababu ya kumwambia Yoshua maneno hayo
nuko Yosuwa yari akiri mu rugendo,
ni kwa sababu Yoshua alikuwa bado katika safari.
kandi Yosuwa Imana yari yaramutoranije,
Tena Joshua alikuwa amechaguliwa.
kandi Yosuwa yari umukozi w'Imana.
Tena Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu.
Nawe Imana yaragutoranije, nawe Imana yaraguhamagaye, nawe uri umukozi w'Imana, ariko ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Na wewe Mungu amekuchagua. Mungu amekuita. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini usiogope. Yesu yu pamoja nawe.
Kandi aho uzogenda hose Yesu azoba ari kumwe nawe.
Tena utakapotembelea pote, Yesu atakuwa pamoja nawe.
Ariko icyo Imana ishaka ku buzima bwawe nuko Imana ishaka kubimenya mu mutima wawe.
Lakini kile ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako, Mungu anataka ujue ndani ya moyo wako.
Haleluya.
Amen.
Yosuwa imbere yiwe hari intambara nyinshi,
Joshua mbele yake kulikuwa na vita nyingi.
ariko Imana iramubwira neza ngo ntutinye, nzoba ndi kumwe nawe, aho uzogenda hose nzoba ndi kumwe nawe.
Lakini Mungu akamwambia vyema, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Popote utakapokwenda nitakuwa pamoja nawe.
Nawe ntutinye, ntutinye mu buzima bwawe, ibyo ucamwo byose ntutinye,
Na wewe usiogope. Usiogope katika maisha yako. Mambo yote unayopitia usiogope.
Imana iri kumwe nawe.
Mungu yu pamoja nawe.
Imana ntizoguhemukira, Imana ntizoguta, we gusa ntutinye.
Mungu hatakukosea. Mungu hatakuacha. Wewe usiogope.
N'abaganga bokubwira ko uzopfa,
Hata wakikwambia kwamba utakufa,
bagapima bakakubwira ngo uzopfa,
wakipima wanakwambia utakufa, wewe usiwe na hofu, wewe amini ya kwamba utakuwa mzima.
we ntutinye, wizere kubaho mu buzima bwawe. Uyu munsi ndakuzaniye ijambo rivuga ngo rwanira indoto zawe, ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Nimekuletea neno linasema, pigania ndoto zako, usiogope, Yesu yu pamoja nawe.
Aho uzogenda hose Yesu azoba ari kumwe nawe.
Popote utakapotembea, Yesu atakuwa pamoja nawe.
Yesu azoba ari kumwe nawe.
Yesu atakuwa pamoja nawe.
Ntacyo bitwaye intambara uriko uracamwo,
Haidhuru hiyo vita unayopitia, lakini Yesu yu pamoja nawe.
ariko Yesu ari kumwe nawe. Yesu ari kumwe nawe.
Yesu yu pamoja nawe.
Imbere ya Yosuwa hari intambara zikomeye cyane, hari abami bakomeye cyane,
Mbele ya Yoshua kulikuwa na vita kali, kulikuwa na wafalme wenye nguvu, lakini wafalme wale Mungu alikuwa aliongea na Yoshua, wewe usiogope, popote utakapofika mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe.
ariko abo bami bose Imana yari yabwiye Yosuwa, we ntutinye, aho uzoshika hose nzoba ndi kumwe nawe, nzoba ndi kumwe nawe, nawe mu buzima bwawe, mu ntambara ucamwo, mu bibazo ucamwo, ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Na wewe katika maisha yako, vita unazozipitia, shida unazopitia, usiogope, Yesu yu pamoja nawe.
Yesu ari kumwe nawe.
Yesu yu pamoja nawe. Oh yes.
Haleluya,
Ningekuwa wewe ningechapa makofi kwa Yesu.
haleluya. Ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Usihofu, Yesu yu pamoja nawe.
Intambara zirahari, ibibazo birahari, ariko ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Vita zipo, shida ipo, lakini usiogope. Yesu yu pamoja nawe.
Ku musaraba Yesu yaravuze ngo byose birarangiye.
Msalabani Yesu alisema yote yamekwisha.
Iri jambo ni ry'abakristo.
Hili neno ni la Wakristo.
Haleluya.
Amen.
Niyo mpamvu usomye mu Bakorinto igice ca mbere,
Ndio maana ukisoma Wakorinto sura ya kwanza, Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba
Bibiliya iravuga neza ngo kuko ijambo ry'umusaraba ngo kuri twebwe abakristo, ku bakristo
kwa Wakristo
ni ubushobozi bukiza,
ni nguvu zinazoponya,
ariko ku batizera
lakini kwa wale wasioamini
barahona barapfa.
wanakufa, wanaisha, wanaangamia.
Ariko kuri twebwe twizera ni ubushobozi bukiza, ni ubushobozi bukiza.
Lakini sisi tulioamini ni nguvu zinazoponya, nguvu zinazoponya.
Haleluya.
Amen.
Nawe rero ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Na wewe usihofu, Yesu yu pamoja nawe.
Yesu ari kumwe nawe.
Yesu yu pamoja nawe.
Yesu ari kumwe nawe, kugira Yesu cyubahiro ku buzima bwawe.
Yesu yu pamoja nawe, ili aweze kugusa maisha yako.
Haleluya,
Amen.
Biblia inasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema. Wala
haleluya. Yesu yaraduhamagaye tuvuge ubutumwa bwiza.
Yesu alituita ili tuhubiri Injili.
Ubu butumwa bwiza nibwo kudukiza.
Habari njema ni ya kutuponya.
Niyo mpamvu ari ubutumwa bwiza.
Ndio maana palipo na habari njema.
Haleluya.
Amen.
Iyo umuntu akuzaniye inkuru nziza,
Mtu akikuletea habari njema na ulikuwa na maumivu ndani ya moyo wako, unasikia kupumzika.
wari ufise umubabaro, urumva uruhutse mu mutima wawe. Haleluya.
Haleluya.
Iyo umuntu akuzaniye ubutumwa bwiza cyangwa inkuru nziza,
Mtu akikuletea habari njema, unasikia kama vile unapumzishwa au unatua mzigo.
urumva uruhutse ku buzima bwawe, wumva wongeye inkomezi mu buzima bwawe.
Unasikia kuongezewa tena nguvu.
Nawe Kristo icyo agushakiraho,
Na Wakristo, kile ambacho Yesu anataka kwetu,
arashaka inkomezi zigaragara muri wewe.
anataka hizo nguvu zionekane au utukufu uonekane kwako.
Badusomere ijambo,
Soma neno
usome ku murongo wa 18
mstari wa 18.
Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu Ya Mungu.
ngo Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu.
Iri jambo ry'umusaraba
Hili neno la msalaba ni Kristo Yesu.
ni Kristo Yesu bwiwe. Yesu ku musaraba aravuga ngo ati byose birarangiye.
Yesu msalabani alisema, akasema yote yamekwisha.
Byose birarangiye.
Yote yamekwisha.
Ariko ibyarangiye ku buzima bwacu,
Hayo yaliyokwisha kwenye maisha yetu,
intambara tugenda turacamwo,
vita ambazo tunazipitia, shida ambazo tunazipitia,
ni ibibazo tugenda turacamwo, no gusenga no guhamagara Yesu Kristo,
pamoja na kuomba na kumuita Yesu Kristo, Yesu huwa anajibu kwenye maisha yetu.
Yesu nawe akiha icubahiro ku buzima bwacu. Ijambo ry'Imana twaribonye
Neno la Mungu tumelisikia katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wake wa 10.
mu Ngoma za Mbere igice cyaho ca 4 ku murongo waho w'10. Uru rero nirwo rufatiro rwo kurwanira inzozi zawe.
Hii ndiyo foundation au msingi.
Uru nirwo rufatiro ku ijambo ry'uyu munsi,
Huu ndio msingi wa neno la leo.
kuko Yabesi nawe
Kwa sababu Yabesi alipozaliwa
amaze kuvuka yavukiye mu bibazo no mu ntambara.
alizaliwa katika shida na vita.
Aherukana arakubwiye ngo
Wakati siku zilizopita nilikwambia ya kwamba
ati kuvuka ukenye
kuzaliwa ukiwa maskini sio tatizo.
ntabwo ari ikibazo. Kuvuka ukenye ntabwo uri ikibazo igihe uri umukristo.
Kuzaliwa ukiwa maskini sio shida,
Ariko gufa ukenye
lakini kufia katika umaskini ndipo palipo na shida.
niho hari ikibazo. Kuba urwaye uri umukristo si ikibazo,
Kuwa unaumwa ukiwa Mkristo sio tatizo,
ariko kutizera ko Imana yagukiza iyo ndwara nico kibazo.
lakini kuamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya ndiyo shida au tatizo.
Yabesi nawe yavutse nk'uko abandi bavuka,
Yabesi alizaliwa kama watu wengine, Akakua.
arakura. Amaze gukura
Alipokuwa akamjua Mungu wa Israeli.
amenya Imana y'Isirayeli. Amaze kumenya Imana y'Isirayeli, yumva ko ari Imana ikiza, yumva ko ari n'Imana itabara.
Alipojua Mungu wa Israeli, akasikia ya kwamba ni Mungu anayeponya, akasikia ya kwamba ni Mungu ambaye anakuja kusaidia.
Mu buzima bwa Yabesi, mama wa Yabesi yamutwariye mu mibabaro.
Katika maisha ya Yabesi, mama yake Yabesi alibeba mimba akiwa katika shida au katika machungu.
Yabesi akiri mu nda ya mama wiwe,
Wakati Yabesi yuko tumboni mwa mama yake,
papa wa Yabesi yaramwanse
baba yake Yabesi alimkataa au waliishi pamoja vibaya.
canke babanye nabi. Ubwo buzima mama wa Yabesi abubamwo,
Hayo maisha mama yake Yabesi akaishi,
avyara Yabesi akiri mu mibabaro.
akazaa Yabesi akiwa ndani ya shida.
Amaze kuvyara Yabesi,
Alipomaliza kumzaa Yabesi, amen,
haleluya, aravuga ngo ntaco mvyaye.
akasema hakuna nilichozaa.
Hariho abantu benshi bita abana babo amazina
Oh. Kuna watu wanaoita watoto majina
bivanye n'ubuzima babayemwo,
kufuatana na maisha wanayoishi, kufuatana na maisha wanayoishi.
bivanye n'ubuzima babayemwo. Niyo mpamvu nakubwiye niryo jambo ry'urufatiro rw'uyu munsi.
Ndio maana nimekwambia ni neno la msingi wa leo, wa neno la leo.
Rwanira indoto zawe mu buzima bwawe, hama Yesu nawe aze gukora ibyakunaniye.
Pigania ndoto zako katika maisha yako, kisha Yesu aje atende yale yaliyokushinda yatimize.
Iryo ni ryo jambo ry'urufatiro ry'uyu munsi.
Hiyo ndio msingi wa neno la leo.
Yabesi yisanga mu bibazo
Yabesi akajikuta katika shida alipokuwa mkubwa.
amaze gukura, abaza mama w'igituma ari mu bibazo no mu ngorane.
Akamuuliza mama yake, kwa nini napitia shida na matatizo?
Mama wa Yabesi aramubwira neza ngo
Mama yake Yabesi akamjibu,
ati icyatumye ndakwita Yabesi,
sababu iliyosababisha nikuite jina Yabesi,
ati nakubyaye ndushe mbabaye cyane,
nilikuzaa nikiwa katika machungu au nilikuzaa nikiwa katika shida.
ati maze kuba uri mu nda yanje
Nilipoona uko tumboni kwangu, nilikutana na matatizo na shida kwa ajili ya baba yako.
nahuye n'imibabaro ku bwa papa wawe, nahuye n'imibabaro ku bw'imibereho,
Nilikutana na shida na matatizo kwa sababu ya maisha, na ndio maana nikakuita jina Yabesi.
niyo mpamvu witwa Yabesi. Yabesi amaze kubyumva
Yabesi aliposikia hayo, hakuna kingine alichokifanya.
nta kindi yakoze, nta kindi yakoze, yarahagurutse arasenga.
Hakufanya jambo lingine. Alisimama na maombi.
Yarahagurutse arasenga.
Alisimama na kuomba.
Ahamagara Imana ya Isirayeli.
Akamuita Mungu wa Israeli.
Yari yarumvise ko ari Imana ikiza.
Alikuwa alisikia kwamba ni Mungu anayeponya.
Yari yarumvise ko ari Imana itabara.
Alijua ya kwamba ni Mungu anaweza kusaidia.
Yari yarumvise ko ari Imana ikuraho ubukene.
Alisikia kwamba ni Mungu anayeondoa umaskini.
Yari yarumvise ko ari Imana izamura abantu ikabashira hejuru.
Alikuwa amesikia ya kwamba ni Mungu anayeinua.
Ibyo Yabesi amaze kubyumva muri we,
Yabesi aliposikia hayo ndani yake, Yabesi akapiga magoti akaomba.
Yabesi arafukama arasenga. Yabesi arafukama arasenga.
Yabesi akapiga magoti akaomba.
Yabesi agwanira indoto ziwe.
Yabesi akapigania ndoto zake.
Yabesi agwanira indoto ziwe.
Yabesi akapigania ndoto zake.
Niyo mpamvu mu buzima bwawe,
Ndio maana nakwambia katika maisha yako, usipopenda maombi, amen,
nutakunda gusenga, aleluya, bizokugora ingene Imana igutabara.
Hey, utapata shida ili Mungu aje akusaidie. Patakuwa na shida.
Ariko nuhaguruka ugasenga nk'uko Yabesi yasenze,
Lakini ukisimama ukaomba kama jinsi Yabesi aliomba,
Yesu azokumva gutabara kugiriye neza.
Yesu atakusikia na atakuja kukushika mkono, kukusaidia.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Amen.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Kumbe mwisho alijua. Makofi mengi kwa Yesu. Naona wengine utafikiri hatuna mikono. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yabesi abona ibintu byose yakora bigenda nabi byanga.
Yabesi alikuwa anaona kila jambo analolifanya hakuna kinachoendelea.
Niba acuruza agahomba,
Akifanya biashara,
abantu bamusezeraniye ntibamuhe ibyo bamusezeraniye,
akiahidiwa na watu hawatimizi.
abona ubuzima bwase rwose.
Akaona maisha yamekataa kabisa.
Aravuga ati nta kindi gisigaye,
Akasema sina solution nyingine.
papa ntashobora kumfasha, mama ntashobora kumfasha, umuryango ntushobora kungirira neza.
Baba hawezi kunisaidia. Mama hana uwezo wa kunisaidia. Familia haiwezi kunitendea vyema.
Aravuga ati nta kindi gisigaye,
Akasema sina kingine ambacho kilichobaki, ni kupiga magoti na kuomba.
ni ugufukama nsenge hama Yesu aze gukora. Yabesi ahamagara Imana ya Isirayeli.
Yabesi akamuita Mungu wa Israeli.
Yabesi amaze guhamagara Imana ya Isirayeli,
Yabesi alipomaliza kumuita Mungu wa Israeli, Mungu akasikia maombi ya Yabesi.
ngo Imana yumva ibyo yasengeye, Imana iramwishura.
Mungu akajibu Yabesi.
Imana iramwishura.
Akamjibu Yabesi.
Nawe shishikara guhamagara Yesu,
Na wewe weka bidii ya kumtafuta Yesu.
shishikara gusenga.
Weka bidii ya maombi.
Yesu ari kumwe nawe, ategerezwa kwihesha icubahiro.
Yesu yu pamoja nawe. Lazima ajichukulie utukufu.
Icyo Imana ishaka
Kile ambacho Mungu anataka, pigania ndoto zako.
ni urwanira indoto zawe, ni urwanira indoto zawe, hama Yesu nawe aze kwihesha icubahiro ku buzima bwawe.
Pigania ndoto zako. Kisha Yesu aje akajichukulia utukufu kwenye, achukue utukufu kwenye maisha yetu.
Yesu aze kwihesha icubahiro ku buzima bwawe. Ntacyo bitwaye intambara urimwo,
Hakuna haidhuru vita unazozipitia.
ariko haguruka usenge, urwanire indoto zawe, hama Yesu nawe aze gukora ku buzima bwawe.
Simama uombe. Piganie ndoto zako. Kisha Yesu akaguse maisha yako.
Ijambo ry'Imana rirambwira neza ngo ukuboko kw'Imana si kugufi kunanirwe no gukiza,
Neno la Mungu linaniambia vyema, mkono wa Mungu si mfupi ukashindwa kuponya,
ngo n'ugutwi kwiwe ntikwapfuye kunanirwe no gukiza.
hata sikio lake halikushindwa kusikia.
Ugutwi kwa Kristo kurumva, ugutwi kw'Imana kurumva, kandi kumva abagororotsi b'Imana,
Sikio la Yesu linasikia, sikio la Mungu linasikia, tena linasikia wanyofu wa Mungu au watakatifu wake, linasikia wale ambao wana sikio lake linasikia wale wanaomuita Yesu.
kandi kumva abamwambaje. Nawe hamagara Yesu aze gukora ku buzima bwawe.
Na wewe muite Yesu akaguse maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Muri Yeremiya 33
Yeremia 33 mstari wake wa 3.
ku murongo wawo wa 3, Yeremiya ngo yari yugaraniwe mu ubugira kabiri mw'ibohero.
Yeremia alikuwa amefungwa mara ya pili ndani ya gereza.
Irya mbere bari baramufunze baramurekura,
Walikuwa walimfunga mara ya kwanza wakamwachia,
ariko bari bamufunze ubugira kabiri.
lakini alikuwa amefungwa mara ya pili.
Yeremiya ari mw'ibohero,
Yeremia alipokuwa gerezani akasikia uchungu, akasikia mchoko.
yumva umubabaro, yumva ararushe, intambara ari nyinshi ku buzima bwiwe.
Vita ilikuwa ni kubwa kwenye maisha yake.
Kandi Yeremiya icatumye afungwa bwari ubutumwa bwiza,
Tena kilichosababisha Yeremia akaingia gereza ni kwa sababu ya habari njema.
bwari ubutumwa bwiza.
Ilikuwa ni sababu ya habari njema.
Ariko Yeremiya baramufunga, atangura kwiyumvira bizogenda gute, nzova mu gasho gute?
Lakini Yeremia akafungwa. Akaanza kufikiria itakuwaje, nitatokaje ndani ya gereza hili?
Ariko Mpwemu w'Imana aramusanga,
Roho wa Bwana akamkuta Yeremia, akamwambia Yeremia, niite na mimi nitakuitikia, na mimi nitakuitikia.
aramubwira ngo Yeremiya mpamagara, nanje ndakwitaba, nanje ndakwitaba. Nawe hamagara Yesu, urwanire indoto zawe, urwanire indoto zawe, hama Yesu nawe aze gukora ku buzima bwawe, hama Yesu nawe yigaragaze ku buzima bwawe.
Na wewe muite Yesu, piganie ndoto zako, piganie ndoto zako. Alafu Yesu aweze gusa maisha yako. Yesu akaguse maisha yako.
Yesu arashoboye, ntarananirwa, ariko haguruka urwanire indoto zawe.
Yesu anaweza, lakini simama ukapiganie Ndoto zako.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Oh haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Turiko turumvikana.
Tunaelewana eh?
Haleluya.
Tuko pamoja eh? Bwana wabariki.
Ntabwo urashika mu ijuru
Hujafika mbinguni
ahatari intambara.
ambapo hakuna vita.
Tukiri ngaha mu isi,
Kabla tuko hapa duniani,
dufashe mu gihe c'intambara.
tuko katika wakati wa vita.
Dufise intambara.
Tuna vita.
Ariko naho intambara zihari.
Lakini hata kama kuna vita, Amen.
Haleluya. Turafise umugabo w'abagabo.
Tunaye mwanaume wa wanaume.
Turafise umugabo w'abagabo.
Mwanaume wa wanaume.
Turafise umugabo w'abagabo.
Mwanaume wa wanaume.
Uwo ni Kristo Yesu.
Huyo ni Kristo Yesu.
Uwo azogucira urubanza rugukiza.
Yule ndiye ataweza kukuwekea shauri ya kukuponya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uwo azogucira urubanza rugukiza.
Amen. Huyu ndiye ataweka shauri la kukuponya.
We haguruka urwanire indoto zawe.
Wewe simama upiganie ndoto zako.
Wewe haguruka usenge.
Simama uombe.
Hama Yesu nawe aze gukora ku buzima bwawe.
Kisha Yesu aje akatende kwenye maisha.
Aze gukora ku buzima bwawe.
Atende kwenye maisha yako. Kama tuko pamoja, punga mkono. Oh, hallelujah.
Bibiliya iravuga neza
Biblia inasema vyema
ngo naho data na mama bonta,
eti hata mama na baba wakinitupa,
Uhoraho azonyitorera.
Mungu ataniokota.
Yesu ari mu ruhande rwawe.
Yesu yu upande wako.
Mu ntambara zose wacamwo, mu bibazo byose wacamwo, haguruka urwanire indoto zawe usenge.
Katika vita zote unaweza pitia, shida zote unazopitia, simama upiganie ndoto zako kwa maombi, alafu Yesu aje akatende.
Hama Yesu naze gukora. Si ibintu byose birindiriye umwanya w'Imana.
Sio vitu vyote ambavyo vinasubiria muda wa Mungu.
Abantu bose baravuga ngo urumva Imana izobikora.
Kila mtu waga anasema, sikia, Mungu atatenda tu.
Imana izobikora.
Mungu atatenda.
Turabizi Imana ikorera abantu bose.
Tunajua Mungu anatenda kwa watu wote.
Ariko hari ibindi bikenewe ko duhaguruka tugasenga,
Lakini kuna mengine ambayo yanatuomba kusimama na kuomba na kupigania ndoto zetu.
tukagwanira indoto zacu. Hama Imana ize kwishura ku buzima bwacu.
Kisha Mungu ajichukulie utukufu kwenye maisha yetu.
Haleluya.
Amen.
Yosefu amaze kurota, Yosefu
Yosefu alipoota,
arotorera se na nyina na bene nyina.
akatafsiri ndoto zake kwa wazazi wake na ndugu zake.
Amaze kubarotorera
Alipowatafsiria ndoto zake,
ngo barushiriza kumwanga.
chuki ikawa kubwa sana.
Haleluya. Iyo yari indoto ya mbere, sinigana bigarukaho cyane.
Amen. Ilikuwa ni ndoto ya kwanza, sitangoja kupitia yote.
Ngo yongera kurota ubugira kandi.
Akaja tena, akaota tena mara pili.
Haleluya.
Amen.
Naho nyene barotora bene nyina na se.
Akawaambia tena ndoto aliyoota ndugu zake na baba yake na mama yake.
Mu nyuma baravuga ngo twebwe, papa we aramubwira ati jewe na mama wawe na bene nyoko wawe tuzogufukamira.
Hivi kweli mimi na ndugu zako na mama yako tutakupigia magoti?
Ariko Yosefu aravuga ati je zari indoto gusa nta bindi.
Yosefu akamwambia hiyo ilikuwa ni ndoto tu.
Ariko Bibiliya ivuga ngo barushiriza kumwanga.
Lakini Biblia inasema ya kwamba chuki ikawa kubwa.
Intambara zari zitanguye mu buzima bwiwe.
Vita ilikuwa imeanza kwenye maisha ya Yosefu.
Nawe nubona intambara ku buzima,
Na wewe ukiona vita kwenye maisha yako, jua ya kwamba shetani anapiganisha au anakupiganisha ili usiweze kufikia ndoto zako, ili usiweze kufika pale ambapo Mungu alisema kwenye maisha yako.
menya ko Satani ariko ararwana canke ariko arakurwanya kugira ntushike mu ndoto zawe, kugira ntushike ku Imana yavuze ku buzima. Hamwe n'ivyo, Yosefu ikintu yakoze,
Pamoja na yote, jambo ambalo Yosefu alifanya,
Bibiliya ngo yakomeje gusenga
aliendelea kuomba
no kugororokera Imana,
na kuwa mnyofu mbele za Mungu, na kuwa mnyofu mbele za Mungu.
no kugororokera Imana. Yosefu aca mu bigeragezo byinshi.
Yosefu akapitia matatizo mengi au majaribu mengi,
Nawe yaciye mu bigeragezo byinshi,
lakini hata kama alipitia majaribu,
yagumye yizeye indoto Imana yavuze ku buzima bwe.
aliendelea kuamini zile ndoto ambazo Mungu alimuotesha kwenye maisha yake.
Bibiliya iravuga neza ngo sinzopfa nzobaho kugira namamaze imirimo y'Uwiteka.
Biblia inasema vyema, sitokufa nitaishi, ili niweze kutangaza matendo makuu ya Mungu.
Nawe ntuzopfa uzobaho
Na wewe hutokufa utaishi,
kugira wamamaze imirimo Yesu akora ku buzima bwawe, kugira ushime Imana ibyo Imana izoba yakoze ku buzima bwawe, kugira ushime Imana ibyo Imana izoba yakoze ku buzima bwawe.
ili uweze kutangaza matendo makuu Bwana ili uweze kumshukuru Mungu ili uweze kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda.
Ntiwiyumvire urupfu ku buzima bwawe,
Hakuna kifo kwenye maisha yako.
ntiwiyumvire urupfu ku buzima bwawe,
Usijifikirie kifo kwenye maisha yako,
ariko wiyumvire imirimo Kristo
Yusufu akaendelea kumchukia.
Umunsi umwe se wamubwira ati: "Gemurira bene nyoko."
Siku moja babake akamwambia, pelekea ndugu zako chakula.
Arabagemurira, arabashira.
Akawapelekea chakula.
Yosefu bamubona ngo akiri kure.
Yusufu akamwona wakiwa mbali.
Baravuga ngo: "Nguriya karosi wacu araje." Karosi ni nka.
Eti yule ndoto anakuja.
Haleluya, nguriya karosi araje, umwana muto araje.
Yule bwana ndoto anakuja.
Haleluya. Wibaza ko cyari ikintu coroshe?
Nadhani ilikuwa ni vyepesi.
Nabo bashobora kukugwa Satani cyari igituma kurwanya canke n'abadayimoni n'abakozi biwe, abakozi ba Satani,
Kitu ambacho shetani na watumishi wake au pepo zake kinasababisha wakupiganishe
nuko ufise indoto muri wewe.
ni kwa sababu unazo ndoto ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Ushobora kuba wicaye
Inawezekana umekaa mahali hapa,
ariko muri kazoza kawe
lakini siku zako zijazo
Imana ibona ko ufise ikigo c'imfuvyi.
Mungu anaona ya kwamba una sehemu ambapo unaweka mayatima.
Ushobora kuba wicaye ngaha
Unaweza kuwa umekaa mahali hapa tena huoni hata njia,
kandi nta n'inzira ubona, ariko Imana ikabona ko uzoba ufise urushengero runini cyane mu gihe kiri imbere.
lakini Mungu anaona kanisa kubwa unayosimamia wakati wa huko mbele.
Ushobora kuba wicaye ngaha ariko Imana mu minsi iri imbere ikabona ko uzoba uri umutunzi ukomeye cyane.
Inawezekana umekaa mahali hapa, lakini Mungu anakuona kama tajiri mkuu sana huko mbeleni.
Ariko Yabesi amaze kumva ko Imana ya Isirayeli ishobora byose,
Lakini Yabesi alipojua ya kwamba Mungu wa Israeli anaweza yote,
kandi akumva ko Imana izamura igashyira hejuru,
tena akajua ya kwamba Mungu anainua kutoa mavumbini na kuweka mahali pa juu, Yabesi akaomba.
Yabesi arasenga. Yabesi amaze gusenga, Bibiliya irambwira neza ngo Imana imwishyura yayisabye.
Yabesi alipomaliza, Biblia inaniambia vyema, Mungu akajibu maombi yake.
Nawe nufuka mugasenga, ibyo uriko urasaba uyu munsi, ibyo uriko urasengera uyu munsi, mu gihe kiri imbere uzobibona.
Na wewe ukipiga magoti na hayo unayoyaomba leo, hayo unayoombea leo, wakati ujao utajibu, wakati ujao unaenda kujibu.
Mu gihe kiri imbere uzobibona. Wowe ntucike intege, wowe ntucike intege, wowe shishikara gusenga, shishikara kurwanira indoto zawe.
Wewe usikate usikate tamaa, endelea kuomba, weka bidii ya kupigana hayo unayoombea leo, utayaona wakati ujao, utayaona katika miaka.
Ibyo uriko urasengera uyu munsi uzobibona mu gihe kiri imbere, uzobibona mu myaka iri imbere. Haleluya, haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo umugororotsi w'Imana azobeshwaho no kwizera.
Ndio maana neno linasema mtakatifu wa Mungu ataishi kwa imani.
Nawe shishikara kwizera no kurwanira indoto zawe, no gupfukama ugasenga, hama Yesu nawe aje gukora ku buzima bwawe.
Na wewe endelea na imani na kupigania ndoto zako na kupiga magoti, kisha Yesu aje akaguse maisha.
Bisanzwe Imana iri mu ruhande rwawe,
Ukikuta Mungu akiwa upande wako, nani anaweza kupigania?
ninde yakurwanya? Ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe.
Usiogope, kwa sababu ni pamoja nawe.
Haleluya! Nawe ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Na wewe usiwe na hofu, Yesu yuko pamoja nawe.
Ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Usihofu, Yesu yuko pamoja nawe.
N'abantu baguhagurukiye, ibibazo bikaba byinshi, wowe ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Hata watu wakisimama, shida zikawa nyingi, wewe usihofu, Yesu yuko pamoja nawe.
Ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Usiogope, Yesu yuko pamoja nawe.
Ku musaraba bavuze ngo byose birarangiye.
Zaidi ya wale waliosema kwamba imeisha, wewe weka bidii ya kuomba na kuamini, alafu Yesu aje aguse maisha yako.
Yesu shishikara gusenga wizeye, hama Yesu nawe aze gukora ku buzima bwawe. Amashyi menshi kuri Yesu, amashyi menshi kuri Yesu, amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu.
Ariko ntutinye, rwanya inzozi zawe.
Usiogope, pigania ndoto zako.
Haleluya, haleluya! Ibyo abaganga bakubwiye ntubyiteho,
Yale madaktari waliosema kwako usijali, wewe mwamini Yesu tu.
wowe wizeye Yesu ko ashobora byose.
Haleluya!
Ibyo abaganga bakubwiye niba urwaye ntubyiteho,
Yale madaktari waliozungumza kwa sababu ya magonjwa,
wewe ntutinye, izere Yesu gusa,
usihofu, mwamini Kristo tu, alafu Yesu aje
hama Yesu aze gukora, hama Yesu aze kugushira urubanza rugukiza.
akalete akakate shauri ya kukuponya.
Haleluya!
Amen.
Yosefu ngo ashishikara kugororokera Imana.
Yusufu akaendelea kuwa mnyofu mbele za Mungu.
Hamwe no kugororokera Imana, intambara zari ku buzima bwiwe,
Pamoja na kuwa mnyofu mbele za Mungu, vita zilikuwa kwenye maisha yake na ndoto alikuwa nazo, ndoto zilikuwepo.
kandi indoto yari azifise, indoto yari azifise. Ndizera neza, nta nubwo nkekeranya,
Naamini vyema, sina hata mashaka, una ndoto, kuna jambo ambalo
indoto nazo, hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe.
Ku buzima bwawe.
Na yeye aje atende jambo kwa maisha.
Ntutinye, Yesu ari kumwe nawe.
Usiogope, Yesu pamoja nawe.
Haguruka usengere indoto zawe, Yesu nawe inzira atanga inzira mu buzima bwawe.
Simama ukaombe ndoto zako. Yesu akaweke njia pasipo na njia.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Yesu ni Umwami
Yesu ni Bwana.
kandi ntazokwigera ananirwa ku buzima bwawe. Yesu ntazokwigera ananirwa ku buzima bwawe.
Hataweza kushindwa hata mara moja kwenye maisha yako.
Ngiye kurangiza,
Amen. Nataka kumaliza.
ngiye kurangiza.
Nakaribia kumaliza.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amina.
Amen.
Ariko ntararangiza,
Kabla sijamaliza,
ndumva Mpwemu w'Imana ambwira ku bantu, ambwira ku bantu, Mpwemu w'Imana ambwira, reka ndababwire icyo Imana yambwiye. Yesu Imana cyane.
kuna jambo ambayo Roho wa Bwana ananishuhudia kwa ajili ya watu.
Haleluya!
Amen.
Yesu imbaze cyane.
Amen. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mfalme.
Ariko muri ishengero
Ndani ya kanisa hili
hariho abantu bafise ubwoba bw'ubuzima,
kuna watu wana hofu ya maisha.
bakiyumvira bizoca hehe,
Wanajiuliza njia itapita wapi?
bizogenda gute?
Itakuwaje?
Ariko ndumva Mpwemu w'Imana ambwira neza ngo ugire kwizera,
Lakini Roho wa Bwana ananiambia, ongeza imani,
ibisigaye nabyo Imana izobimenya ibishaka.
mengine mwachie Mungu, anajua njia.
Haleluya!
Amen.
Hariho abantu bagikekeranya,
Kuna watu bado wana mashaka,
ariko Mpwemu w'Imana ko arambwira ntimusubire gukekeranya,
lakini Mungu ananiambia, Roho Mtakatifu ananiambia msiwe na mashaka tena, amini tu, alafu Yesu aje akajichukulia utukufu kwenye maisha yenu.
mwizere gusa, hama Yesu nawe Yesu ku buzima bwawe. Haleluya!
Malkia wa nguvu, simama.
Mpwemu w'Imana arambwira ngo
Wa Bwana ananiambia
ugire kwizera,
ongeza imani yako,
intambara si yawe, ngo ntuzopfa uzobaho,
vita si ya kwako, hutakufa bali utaishi.
kandi Imana
Yes. Tena
igiye kongera kukuzuza inkomezi.
Mungu anakuja kujaza nguvu mpya ndani yako.
Umaze iminsi ugenda uri umuntu w'umunyantege nke,
Ni siku nyingi umetembea ukiwa na huna nguvu kabisa.
kandi nawe byaguteye ubwoba,
Tena na wewe umesikia imesababisha uwe na hofu ndani yako.
ariko Mpwemu w'Imana iko arambwira ngo
Lakini Roho Bwana ananiambia
ugire ukwizera,
imani yako, uwe na imani, Yesu yupo pamoja nawe.
Yesu ari kumwe nawe, kandi Imana ikongeye iminsi yo kubaho,
Tena Mungu anakuongezea miaka ya kuishi, anakuongeza nguvu mpya ndani ya maisha yako.
kandi Imana ikongeye inkomezi mu buzima bwawe. Ariko muri wewe
Lakini ndani yako kuna wakati unaamini na wakati imani inaondoka.
hari igihe yizera n'igihe kwizera guhera, ariko Imana irashaka ugire kwizera gusa, hama ibisigaye navyo Yesu aze gukora ku buzima bwawe.
Lakini Mungu anataka uwe na imani, yaliyobaki Yesu aje atende kwenye maisha yako.
Ntusubire gutinya, kandi Imana iragukunda, ariko usubire mu rukundo rwa kera,
Usihofu tena. Tena Mungu anakupenda. Lakini rudi katika upendo wa kwanza, katika maombi sana, yaliyobaki Bwana yupo pamoja nawe.
mu gusenga cyane, ibisigaye navyo Imana iri kumwe nawe. Data, mu izina rya Yesu, nzamuye umuvyeyi mu biganza byawe.
Baba, katika jina la Yesu ninamleta mzazi mikononi mwako.
Ibyo abaganga banditse ndabihagaritse mu izina rya Yesu.
Yale ambayo madaktari wameandika ninasimamisha katika jina la Yesu.
Ijambo ryawe riravuga ngo gukubitwa kwawe kwadukijije indwara zose.
Neno lako linasema kupigwa kwako ndio ilisababisha tukapona magonjwa yote.
Umukobwa wawe reka umukize kandi umubohore,
Binti yako acha ukamponye tena ukamfungue tena, mpiganie vita zote, mbariki atokapo na ingiapo, katika jina la Yesu, amen.
kandi umurwayi intambara zose, umuhezagire inzira asohoka, mu izina rya Yesu, amen. Yesu aguhezagire.
Bwana kubariki.
Urashobora kwicara.
Simama.
Imana iri kumwe nawe,
Bwana yu pamoja nawe.
kandi Imana iri kumwe nawe, kandi Imana ikongera inkomezi,
Tena Mungu yu pamoja nawe. Tena Mungu anakuongezea nguvu mpya.
Imana ikongera inkomezi.
Mungu anakuongeza nguvu.
Niyo mpamvu ushishikare gusenga, ibisigaye navyo Imana yaje kugufata ukuboko, Imana yaje kugufata ukuboko.
Ndio maana weka bidii katika maombi. Yaliyobaki Mungu anakuja kushika mkono. Mungu anakuja kushika mkono.
Hari ibyagiye biratakara mu gihe cyahise,
Kuna mengi yaliyopotea wakati uliopita, lakini wakati kama huu
ariko mu gihe nk'iki Imana iraze kugushira inzira Ahatagira inzira
Mungu anakuja kuwekea njia pasipo na njia ili aweze kukubariki.
kugira ngo iguhezagire. Ariko Imana niguhezagira, uze ngo wibuke abandi batishoboye.
Lakini Mungu akikubariki, ukumbuke wale wasiojiweza.
Yesu aguhezagire.
Bwana akubariki sana.
Uze gusoma Zaburi ya 23,
Usome Zaburi 23
umurongo wawo wa mbere n'uwa kabiri.
mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili. Barikiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ahimbaze cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hari umusore yaturirimbishije kare.
Kuna kijana aliyetuimbisha ameondoka.
Yagiye.
Niliona ameondoka. Kaondoka ule kijana.
Haleluya.
Robinson. Robinson.
Mwasubira.
Yasohotse. Yasohotse.
Uze kumubwira
Ndio. Na nyinyi nikisahau mtamwambia. Anasema nimwambie achukue maombi ya siku mbili.
ajya ku mugoroba
Ale jioni tu.
n'iminsi 2, ajya ku mugoroba asengera inkomezi n'imbaraga,
Siku mbili. Ale tu jioni. Aombee nguvu,
inkomezi, imbaraga n'ubushobozi.
aombee nguvu na uwezo.
Ibisigaye navyo Imana iri kumwe nawe.
Mengine Mungu yu pamoja naye.
Imana nayo imuhezagire.
Na Mungu ambariki.
Nariko ndamuraba, sinariko ndamubona.
Hamuoni, alikuwa anamtafuta lakini hamuoni.
Haleluya.
Amen.
Haguruka.
Simama, hiyo mienda, hiyo mienda.
Imana iri kumwe nawe.
Mungu yu pamoja nawe.
Uzotegure igishikanwa gishimwe,
Uandae sadaka ya shukrani,
ugishikanire Imana.
umtolee Mungu.
Hama inyuma y'ivyo,
Baada ya kutoa sadaka hiyo,
hari icyo Imana izokora ku buzima bwawe.
kupitia sadaka hiyo kuna jambo Mungu anakuja kufanya kwenye maisha yako.
Imana yarakoze ibya mbere,
Mungu aliyetenda yale ya kwanza na yale yaliyobaki atakuja kutimiza.
n'ibindi Imana izobikora. Ariko utegure ishikanwa ry'ishimwe.
Lakini uandae sadaka ya shukrani.
Inyuma y'ivyo, Imana izokora ku buzima bwawe.
Baada ya hayo, Bwana ataenda kujitwalia utukufu kwenye maisha yako.
Yesu aguhezagire.
Bwana akubariki sana.
Haleluya. Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Ubuzima Imana iri kumwe nawe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu yuko pamoja nawe.
Imana iri kumwe nawe.
Mungu yuko pamoja nawe.
Ariko usenge cyane kandi
Lakini uombe sana.
utegure amasengesho y'iminsi 2
Andaa maombi ya siku mbili.
yo gusengera ikiganza. Nyuma y'ibyo,
Baada ya hayo,
hari icyo Imana izokora ku buzima bwawe.
kuna kitu Mungu anakuja kufanya kwenye maisha yako.
Ko numva mpwemu Imana ambwira ngo
Tena nasikia Roho Bwana ananishuhudia
harya nyene wasuzuguriwe,
pale ambapo ulidharauliwa,
niho Imana izokugiriraho neza.
ndipo pale pale ambapo Mungu anaenda kukuinulia.
Ngo waciye mu ntambara nyinshi,
Kuna vita nyingi ulizozipitia, ukapitia shida nyingi, lakini Mungu alikuwa pamoja nawe.
uca no mu bibazo byinshi, ariko Imana ngo yabanye nawe. N'uyu munsi ngo Imana iri kumwe nawe.
Na leo Mungu anasema yuko pamoja nawe.
Inyuma yo gukora amasengesho,
Lakini ukimaliza maombi haya,
uzorindira icyo Imana izokora ku buzima bwawe.
usubiri kile ambacho Mungu anakuja kufanya kwenye maisha yako.
Yesu aragukunda kandi akwitayeho.
Yesu anakupenda tena anakujali.
Yesu aguheze.
Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Turashobora guhaguruka.
Tunaweza kusimama kwa miguu yetu.
Turashobora guhaguruka.
Simama kwa miguu yako.
Haleluya. Amashyi menshi kuri Yesu.
Kofi mengi kwa Bwana.
Ariko mama Imana nayo nyene yamuhaye nyibagiwe. Satani yarakaye, yaragize nabi. Yesu himbazwe cyane.
Amen.
Imana iri kumwe nawe.
Bwana yuko pamoja nawe.
Imana iri kumwe nawe.
Bwana yuko pamoja nawe.
Imana iraza kuguha ikiganza cyiza.
Bwana anakuja kukupatia
Kandi Imana iraza kukugira neza.
Mungu anakuja kutenda mema kwenye maisha yako.
Ariko guhera uyu munsi ugendere mu kwizera, ugendere mu kwizera, ugendere mu kwizera.
Lakini tangu leo tembea katika imani. Tembea na imani. Tembea na imani.
Ibisigaye navyo Yesu araza kugushira inzira atagira inzira.
Mengine yaliyobaki, Yesu anakuja kuweka njia pale pasipo njia.
Yesu aduhezagire cyane.
Bwana akubariki sana.
Amashyi menshi kuri Yesu. Haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Murakoze cyane.
Mbarikiwe sana, asante.
Tugiye gusenga Imana.
Tunataka kumwomba Mungu.
Haleluya.
Amen.
Icyo uza kubwira Imana,
Utakachomwambia Mungu,
ubwira Imana ishitse indoto zawe ku buzima bwawe.
mwambie Mungu akatimize ndoto zako kwenye maisha yako.
Muri twebwe, mu bantu bari ngaha, ndemeza hariho abantu Imana igiye gushitsa indoto zabo.
Katikati yetu ninaona kwamba kuna watu ambao Mungu anaenda kutimiza ndoto zao.
Hariho abantu Imana igiye gushitsa indoto zabo.
Mungu anakuja kutimiza ndoto zao.
Hariho abantu Imana igiye gushitsa indoto zabo.
Mungu anakuja kutimiza ndoto zao.
Haleluya.
Amen.
Hariho abantu Imana igiye gushitsa indoto zabo.
Wapo watu Mungu anakuja kutimiza ndoto zao.
Ko ndiko numva Mpwemu w'Imana ambwira neza.
Sababu ninasikia Roho wa Bwana akinishuhudia katika mkutano huu kuna watu ambao safari zao zimefunguliwa.
Muri kino gikorano hariho abantu bagiye kugira ingendo, kandi izi ngendo zizoba ari iz'umugisha.
Tena hizi safari ni za baraka.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Hariho abantu bagiye gutangura kugira ingendo,
Kuna watu ambao wanaenda kuanza au kusafiri, lakini safari hizi ni za baraka.
ariko izi ngendo zizoba ari iz'umugisha. Ariko muri abo bantu
Lakini katika watu hao kuna watu wawili,
hariho abantu babiri imbere y'uko amezi abiri arangira
kabla miezi miwili haijaisha watakuwa walishashika safari.
bazoba bamaze gufata ingendo. Imana izoba imaze kubashira inzira.
Mungu atakuwa ameshaweka njia.
Kandi aba bantu babiri imbere y'uko amezi abiri arangira,
Hawa watu wawili kabla ya miezi miwili,
uru rugendo bazogira
hii safari watakayoifanya itakuwa ni safari ya baraka.
ruzoba ruri umugisha. Ntabwo Imana ibanyeretse,
Mungu hajanionyesha sura ya mtu.
ariko muri aba bantu babiri
Lakini katika hao watu wawili
imbere y'uko amezi abiri arangira, Imana izoba imaze kwishura ku buzima bwabo.
kabla miezi miwili haijaisha, Mungu atakuwa ameshajichukulia utukufu kwenye maisha yao.
Amashyi menshi kuri Yesu. Imbere y'uko amezi abiri arangira,
Kabla miezi miwili haijaisha,
hariho abantu babiri Imana izoba ibahaye urugendo,
watu wawili Mungu anawafungulia njia ya safari, lakini hawa watu wanaenda kubarikiwa.
ariko aba bantu bazoronka umugisha kandi bazogenda amahoro, hageze no kugaruka bagaruka yandi,
Tena wataenda amani kwa amani, na wakati wa kurudi watarudi kwa amani.
kandi nyuma y'ibyo bazoshima Imana ko ari Imana ikugira.
Baada ya hayo watasimama na kumrudishia Mungu utukufu.
Amen. Yesu yimbaze cyane. Haleluya.
Amen.
Tugiye gusenga Imana, urazamura ijwi ryawe wisengere.
Naenda kumwomba Mungu, tapaza sauti yako ujiombee.
Basengere ishengero.
Anasema ombe kanisa.
Haleluya. Tugiye gusenga.
Anza kuomba.
Data, mu izina rya Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu mwenye nguvu,
Yesu nta wundi ahwanye nawe. Reka Mwami indoto zacu zigaragaze mu buzima bwacu.
Bwana Yesu, tumelisikia neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja kulisikia neno lako mchana wa leo Bwana, Bwana, tunazikimbilia ndoto zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu nta wundi ahwanye nawe. Ishobora byose, reka imbaraga zawe, indoto zacu byizigiro zigaragare ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo.
Kila chochote kile ambacho kinazuia tusiweze kufunga ndoto, kwa jina la Yesu Kristo tunaziamini kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu Kristo, tunaagiza kuanzia leo, chochote kile ambacho kinazuia tusifikie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ndoto ambazo tumeshikilia ziachie leo, ziachie leo, ziachie leo, ziachie leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Imana ishobora byose, Imana igira neza,
Tunyamaze. Bwana apewe sifa sana.
Haleluya. Ndashimye Imana cyane kandi ndashimye Imana cyane.
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana tena.
Ndashimye n'Imana namwe ko mwashoboye kunyakira,
Nashukuru Mungu kwa sababu na nyinyi mmenipokea.
namwe Yesu abahezagire.
Bwana wabariki.
Ndashimye n'aba bakozi b'Imana banyakiriye.
Nashukuru sana watumishi wa Mungu walionipokea na wenyewe, Ba Mkude na Mama Mkude.
Mwungere Imana iguhezagire,
Mchungaji, Mungu akubariki.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu akubariki Mama Mkude.
Mwambereye umugisha
Umekuwa baraka kwangu, tena umekuwa baraka kwangu sana.
kandi mwambereye umugisha cyane. Imana ishishikare kubahezagira
Bwana aendelee kuweka bidii ya kuwabariki
no kubagurira imbago z'umugisha.
na kutanua baraka zenu.
Haleluya.
Amen.
Ndashima Imana ko igihe cyanjye cyo gusubira mu Burundi cyageze.
Nashukuru Mungu kwa sababu wakati wangu wa kurudi Burundi umetimia.
Haleluya.
Amen.
Nzavuga ibyo nabonye.
Tasema yale niliyoyaona.
Igihe nava mu Burundi
Wakati nilipotoka Burundi,
nakiriwe na bishop wo muri Kenya.
nilipokelewa na Bishop wa Kenya.
Igihe nava muri Kenya
Wakati nimetoka Kenya,
yari yambwiye ndabatasha.
aliniambia niwasalimie.
Mumbabarire naho nabivuze ntevye.
Munisamehe kwa sababu nimesema nachelewa,
Ubu niho nagumye mfise urukundo cyane kuri mwebwe.
lakini nilikuwa na upendo mwingi sana kwenu.
Hageze ko mva hariya
Imefika wakati wa kutoka huko,
na bishop wo mu Burundi yari yambwiye ndabaramutse.
na Bishop wa Burundi aliniambia niwasalimie.
Izo ntasho zose muzakire.
Hizo salamu zote mpokee.
Ntabwo nari navuye mu Burundi niyoboye,
Sikutoka Burundi nikijiongoza peke yangu.
Apotre yari abizi,
Baba yangu Apostle alikuwa anajua, Bishop mkuu alikuwa anajua, na wengine wengi walikuwa wanajua.
bishop mukuru yari abizi, n'abandi benshi bari babizi. Rero twese Imana iduhane umugisha.
Sote kwa pamoja Mungu atubariki.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Twakire bishop.
Acha tumpokee Baba Bishop.
Bishop ndaza agiye gusengera abantu barwaye cyangwa bafise ibibazo.
Ninajua Bishop anakuja kuombea watu wenye matatizo mbalimbali na wagonjwa.
Ariko igihe nariko ndasenga kare,
Lakini wakati nilikuwa naomba,
mwe mu Imana yambwiye asengere umupapa,
Roho wa Bwana ameniambia Baba Bishop muombee baba.
asengere n'uyu.
Uombe na huyu dada hapo.
Imana twese iduhane umugisha.
Mungu atubariki kwa pamoja.
Si uko n'abandi atabasengera,
Sio kwamba hata wengine hawataombewa, na wengine wataombewa,
n'abandi arabasengera, ariko mwe mu Imana yanyoboye kuri abo.
lakini Roho wa Bwana aliniongoza hawa wawili.
Twese Imana iduhane umugisha.
Mungu atubariki kwa pamoja.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Bado nitaamini. Waweza tu maneno kama basi. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. One more time. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Naelewa, naelewa, maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata
Makofi mengi ya shangwe. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Chapa makofi mengi.
Ni kipindi cha matangazo kanisa la Bethany Holy Church.
Haleluya. Asante Yesu. Wangapi wanataka kuokoka? Nataka kumpokea Yesu.
Kanisa letu Bethany Holy Church Tanzania linaongozwa na Askofu Ndaki Francis Manyama.
Hujabatizwa maji mengi. Natamani kubatizwa.
Kwa hiyo popote unaposikia Bethania Holy Church ujue liko chini ya Askofu Ndaki Francis Manyama.
Natamani kubatizwa maji mengi.
Na hapa ni Kinyerezi makao makuu.
Nataka kuokoka, nataka kubatizwa maji mengi.
Tunaongozwa na Mchungaji Cecile Ndaki.
Yamkini ulikuwa hujabatizwa, njoo tu.
Ukiwaona wako hapa wote ni kwa sababu hapa ni makao makuu, kwa hiyo askofu anatakiwa kukaa makao makuu, ndio maana unamuona yuko hapa.
Haleluya. Haleluya. Huko unatamani kubatizwa
Na sisi pia tumepewa kipaumbele kwa sababu tuko makao makuu, tunasali na askofu kila siku.
Natamani kubatizwa sipo.
Kwa hiyo hiyo pia ni neema ambayo tumeipata.
Haleluya.
Wanawapenda sana, wanawathamini sana. Nyie ni watu wa muhimu sana kanisani hapa. Tunawapenda wote. Tunaposema kwamba tunawapenda sio kwamba tunaongea tu mdomoni, hapana, ile inatoka ndani ya mioyo yetu kabisa. Ni kwa sababu wako hivyo na wote tunaokaa nao wanatuambukiza hiyo roho, kwa hiyo wote tunawapenda. Mungu awabariki sana. Tangazo la kwanza kabisa, napenda kuwakaribisha wageni ambao wameabudu pamoja nasi siku ya Jumapili kwa mara ya kwanza. Inawezekana uliwahi kuja hapa Jumatatu. Kuna mama pale naamini naye ni mara yake ya kwanza. Kama hataweza aliyekuja naye basi atatusaidia kwa ajili ya kufahamiana zaidi ili tuweze kumtambua.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina. Nina uhuru wa kuongea kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu.
Amen.
Mimi na nyinyi ni watu wa imani moja, baba mmoja, ubatizo mmoja. Ninafurahi. Ni mara yangu ya kwanza kweli. Nilikuwa nimeenda Gongo la Mboto na kaa Ubungo Makoka. Nilienda kule kwa shughuli binafsi, lakini nikasema nitaenda kule, nitarudi tena kuabudu kule Makoka kanisani kwangu. Lakini nikaona mabasi njia ni mbaya, nimepita hapo. Nikamwambia konda nishusha kona hapo, kwa sababu nimesikia sifa zenu mlivyokuwa mnaimba.
Hallelujah.
Yaani ningevumilia sijui. Naona kama karoho kalikuwa kananitoka, kananitoka.
Amen.
Narudishwa hapa. Kwa hiyo nikashuka kule, nikasema pamoja na kwamba sijanywa chai, wacha nirudi nikaabudu, nipate kwanza cha rohoni, alafu baadaye nitaendelea.
Amen. Amen.
Mungu awabariki watumishi. Mungu awabariki sana watendakazi, tuko safari moja.
Amen.
Nyakati hizi ni za mwisho. Kila mtu anayesoma Biblia na anayejua majira na nyakati anaona yanayotokea duniani sasa hivi. Kwa hiyo tunapotembea, unatembea na Biblia yako na neno lako umelizingatia, kwa sababu sasa hivi Biblia inasema katika ni mtumishi Yohana 4:21 kwamba tangu sasa wamwabuduo halisi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Watu hawahitaji kusafiri kwenda sijui Yerusalemu. Yesu yuko hapa hapa katika roho.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nafurahi ninapowaona, natamani kuongea lakini sio wakati wangu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimepata ninavyojua mwenyewe. Mungu awabariki kwa hilo. Asante sana. Amen.
Majina, majina, majina.
Majina naitwa Emmanuel Matayo Mtumbili.
Amen.
Mimi nilikuwa kamanda wa jeshi, nimekuwa commanding officer, maana mkuu wa kikosi, lakini sasa hivi nimeacha kazi. Usitishwe na haya mavazi, haya ni ya kiraia tu, lakini ni kamanda vile vile, ni kamanda katika jeshi la Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Jamani, nipo mbele yenu, nataka nimtambulishe mama ambaye ni jirani yangu.
Amen.
Huyu mama ni Muislamu, na kama ni Muislamu, kila siku mimi huwa napenda kuweka nyimbo za dini au huwa namsikiliza Mwamposa. Ndio tulipoanza kujuana huyu mama, unamsikiliza Mwamposa? Namsikiliza Mwamposa. Kwa hivyo ndivyo leo tunahubiri, kuna mahubiri natamani kwenda.
Twende tukachukue mafuta, twende tukachukue nini, hivyo hivyo ndo tulivyofahamiana. Sasa na mimi kwa sababu haya mambo ya mahubiri, anapohubiri Yesu Yesu, nasikiliza nyimbo kidogo kidogo, nikasogea, nakuja kidogo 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 kidogo, tunakuja mpaka imekuwa nyumbani.
Amen.
Lakini tulikuwa tunasafiri kwenda mbali, unaenda kwa Mwamposa, una sehemu yoyote, kwa nini nisisali karibu na nyumbani?
Amen.
Kwa hivyo jana huyu mama amekuja kwangu, sasa twende kusali, twende basi kwa Mwamposa.
Amen.
Akaambia hapana, sasa tutaenda kule mbali, kwani tusiende tu hapa karibu? Mimi naabudu hapa, twende. Kaambia tutaenda, kaambia tutaenda. Ana matatizo yake yanayomkumba yeye mwenyewe, lakini ameamini kuwa jina la Yesu ni kuu kuliko majina yoyote.
Amen.
Amevutiwa na kuwa karibu na nyinyi. Kwa hivyo nimemleta leo kanisani.
Amen.
Naomba Mungu wangu ninayemwamini, ninayemwabudu, ambaye najua ni kimbilio langu, nimemkabidhi mama. Kwanza siku nilivyoongea nikasema mahakama yetu ni kanisani, si ndio? Sasa tumekuja mahakamani, mimi nimemleta huyu mama mahakamani kuja kumshtaki shetani, na nimekuja kumkabidhi kwa wachungaji wangu.
Amina, amina, amefika.
Likishindwa nitalia.
Haliwezi kushinda.
Nataka huyu mama ajue kuwa Yesu ni Bwana na Yesu anaokoa, na ana wagonjwa wawili, kaka yake amelazwa kwenye wheelchair ni miaka 3, miaka 4, na mtoto wa nani nani tena pia yuko kwenye wheelchair. Just imagine mtu anakuwa katika mateso haya haya, na mwilini mwake naye ana vitu fulani hivi, anaona vitu havieleweki. Nadhani ameongea na wachungaji wanaelewa. Kwa hivyo yupo katika wakati fulani mgumu, inabidi azungukwe na malaika, wa malaika wamzunguke, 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 na ajue kuwa Yesu ni Bwana. Naombeni tumuombee kwa pamoja.
Amina, amina, amina. Amefika.
Amen.
Naamini watumishi wa Mungu wataichukua hiyo. Wageni wameisha. Amina. Tuwapokee wageni wetu kwa makofi matatu. 1, 2, 3, twende. Karibuni nyumbani kwa Bwana. Mara baada ya ibada wageni mtakutana na mchungaji Frenki. Baba pale kamanda, mchungaji Frenki huyu hapo. Utamwona mara baada ya ibada kwa ajili ya kubadilishana mawili matatu. Tangazo la pili, tunakumbushana tu siku za ibada. Tuna Jumatano saa 10 mpaka saa 12 kunakuwa mafundisho ya Biblia. Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 kunakuwa na maombi. Jumapili ibada kuu ya wiki inaanza saa 2 mpaka saa 6:30.
Haleluya, haleluya, haleluya! Kanisa, mmechoka eh? Amen. Tunaenda kuairisha ibada yetu.
Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa sababu umemgusa kila mmoja. Ninaamini kabisa kila maombi walioomba mahali hapa Baba utaenda kuwajibu. Na inawezekana kuna wengine tayari Baba ameshaanza kupokea majibu, lakini hata yule ambaye hajapokea majibu Baba ukaweze kuleta majibu. Nabariki watoto wako kila wanakoelekea, wanapotoka mahali hapa, Mungu ukaambatane nao wanapotoka mahali hapa. Kuna wengine wanatumia magari, lakini Mungu wewe ndio ukawe dereva wa magari yao. Kuna wengine wanavuka barabara, Mungu ukawavushe salama, na kila mahali ambapo Baba wanaenda, Mungu ukawatetee. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwema. Ni katika jina lako Yesu Kristo na wabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Jumatano ni siku ya Mei Mosi. Tunaweza tukawahi tufanye ibada mapema saa 10. Bwana asifiwe sana. Badala ya saa 10:30 tufanye saa 10 ili tupate muda mzuri wa kusikia neno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana.
Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. One more time. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Naelewa, naelewa, maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo